Few of them were given to the elves, who liked beautiful bokeh. Several to the dwarves, who needed high aperture optics.
It's Monday, karibu ndani ya Airtime, sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile exclusive top stories and updates zote ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii. My name is Nahida na sisi kazi yetu kubwa ni kusogezea zile exclusive ambazo naamini ungetamani kuzisikia, au sio bwana? And today tuko na story nyingi, na kati ya zile stories ambazo zimemake headlines sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na story hii hapa. E bwana, katika ukurasa wa msanii mkubwa sana wa Bongo Flava wa midondoko ya mapenzi, yeye nyimbo zake ni za kulia mapenzi, namzungumzia one and only Marioo. E bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna mapicha picha mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na yeye kuwa South Africa. Inasemekana kuwa kaenda kufanya ngoma. Lakini jana kupitia ukurasa wa Instagram wa watu mbalimbali imeonekana video yake imeenda viral sana, ikionekana yeye yuko studio akiwemo na DJ mkubwa sana, lakini producer DJ Maphorisa, lakini pia akiwa na Queen one and only Sho Madjozi, au sio bwana? We believe kuna kitu ambacho kinaendelea hapo, kama ni ngoma ama kuna kitu ambacho kitakuja soon kutoka kwa Marioo. Wewe sikiliza tu Airtime ya Makorokocho TV. And the story we are going ahead right now ni kuhusiana na back to back ya Ben Pol. Eh bwana, tumeona matukio mengi ambayo yakiendelea kwa Ben Pol. Kuna ile ya kuachana na mke wake, kuna scandal ya kuonekana na anaenda Insta live na watu ambao hawaeleweki, lakini pia kuna ujio wa ngoma yake mpya. Lakini pia bwana Ben Pol amebadilisha dini na kuwa Muislamu. Kuna baadhi ya picha nyingi ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii right now, akionekana anaingia msikitini, praying hivyo vitu. Lakini pia kuna cheti ambacho kime make viral sana, picha ya cheti ambayo imeenda viral sana na kuonekana kabisa kwamba ka change dini kutoka dini moja kwenda dini nyingine, au sio bwana? If it's a good thing kwa Ben Pol, dondosha comment yako kwenye ukurasa wetu wa Instagram, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Lakini pia usisahau kutembelea YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Makorokocho TV. We are heading right now na story hii hapa. Ehe, huku na huku bwana, tunaona mambo mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia kuna ngoma nyingi, hits nyingi zinatoka msimu huu sasa hivi, au sio bwana? And I believe Rosa Ree ni msanii ambaye tunamkubali sana katika midondoko ya hip hop, au sio bwana? Na tumeona akashirikishwa na wasanii mbalimbali ikiwemo Christian Bella, but this time bwana Mr. Blue Baisa kaja tofauti, au sio bwana? Amekuja na ngoma yake mpya inayofahamika kwa jina la Kibao Kata ambaye ikamshirikisha Rosa Ree, au sio bwana? Ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi katika media platform mbalimbali, lakini pia ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. I believe wewe ni mmoja kati ya wale ambao unatamani kusikia penzi jipya, au sio, la mwanamitindo mkubwa sana Tanzania, lakini pia msanii wa Bongo Flava Hamisa Mobetto. Eh bwana, kupitia Insta story yake, kuna viklipu ambavyo vinaendelea ambavyo vinatushtusha sisi, au sio bwana? Kuna clip hii hapa ya Otile Brown na Hamisa Mobetto. Eh bwana, inaonekana kuna mapenzi ambayo yanaendelea hapa. Sasa hatujui ndo mpenzi mpya wa dada yetu Hamisa ama nini. Lakini pia dada mbona kaenda Kenya kaacha Bongo, ina maana Bongo hamna watu. Eh bwana, tutoshe comment yako kupitia kurasa yetu ya Instagram, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Okay, asante sana kwa kusikiliza Airtime ya Makorokocho TV. I believe una enjoy na zile stories ambazo nakuletea on Monday mpaka Friday. Ni story hot sana na naamini kuwa wewe ni mpenzi na mshabiki mkubwa wa Airtime, au sio bwana? Sina mengi ya kusema zaidi ya kukwambia asante sana. Tukutane kesho. Bye bye.